Dad, kuja na hizo madawa by dakika 15.
Babako ndio atakuja baada ya dakika 15.
Hey, niaje tuwangu hapa manze, ndio people hapa manze. Kama mko fiti, pia mimi niko fiti, nashukuru Mwenyezi Mungu. Guys, je, story si rahisi venye wase walikuwa nafikiria. Na manze tunashukuru Mwenyezi Mungu, like kila kitu imeanza kwenda venye tulikuwa tunatarajia. Juu sasa tunaweza sema Ongiri sasa yako na kitu yenye anaweza ongea. Naweza sema Ongiri sasa ako na mali yake. Ni already majina walienda wakabadilisha. Hatukurekodi juu ilikuwa ni walienda akiwa wako peke yao. Brighton alikuwa mgonjwa, ni hiyo time nilikuwa nimeenda hosi na Brighton, so hatukuweza kurekodi hiyo siku. But already sasa ashapata mali yake na tunashukuru Mwenyezi Mungu. Wamebadilisha majina. So guys, niko hapa na daktari na niko hapa na bibi ya Ongiri anaitwa Eve. So like leo amesema nipigie daktari simu. Daktari akatokea. Eve mwenyewe pia akatokea. Nikasema mimi sitaongea kitu yoyote as long as wamekuja kwa hapo wote. Eve ndiye amesema nilete daktari hapa hivi, na daktari akanisikiza akasema kama amesema bibi anakuja kuongea, anataka kuongea na mimi, sawa, wacha mimi nikuje nisikie nini anataka kuniambia. Guys, kama aliamua kubadilika, sisi ni akina nani tukose kumsamea, hata kama si mimi nilikosewa. But acha tumsikie nini amekuja naye hapa leo. Acha tuone atatuambia nini, tuone itakuwa aje. Hivi ni aje?
Niko poa.
Daktari, mambo vipi?
Niko poa.
Uko salama?
Niko salama, labda wewe.
Hata mimi niko fiti, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Mhm.
So hivyo alikuwa amenipigia simu akaniambia alikuwa anataka kukuomba msamaha. Sasa sijui kama ni ile msamaha ya kila siku ama inakuwaje.
Nitaisikiza.
Mm.
Mm, nisikie ni msamaha gani.
Eve, Uliniambia nipigie daktari simu, nataka kumwongelesha. Daktari ndio amefika. Okay, alifika akiwa amelate kidogo, wewe ulifika mapema ukiwa umemgoja hapa hivi. But na tunaelewa daktari anafanya kazi zake pale nje na tuwezi jua ni nini alikuwa anafanya, lakini hizo ni kazi zake. But kama ulifika hapa mapema na ukamgoja ukavumilia mpaka saa amefika. Sawa, ndio huyo hapa. Hebu tueleze ni kitu gani kile kimefanya leo umeamua kuja hapa kuongea na daktari.
Mi nimewaita tu kuja kuongea ukweli yaani nilikuwa nataka kufunguka roho yangu niseme kila kitu. Juu sahii hakuna option nyingine. Sahii Ongiri amechukua mali yake, huyo bwana wangu amechukua mali yake. Sahii hakuna kitu inaweza fanya nikuwe na kiburi.
So hiyo mali ndio ilikuwa inafanya unakuwa na kiburi kabisa, hata sisi watu wengine wanatuona ni kama hatuko.
Hapana. Eh.
Mamako umemwachilia tu, umeachilia tu mamako tu, yuko tu, eh? Wewe mwenyewe unapiga tu starehe, unaleta wanaume kwa nyumba, unaibisha mpaka mtoto wako manzi, mtoto mdogo.
Sio kupenda.
Nini ilikuwa ina happen?
Vitu nilikuwa nimewekewa tu na baba yangu ndo zilikuwa zinatuma nifanye hivyo.
Lakini mimi nasema kitu moja, unajua mzazi like huwezi niambia mzazi wako akiwa mchawi lazima pia ukuwe mchawi, si ndio?
Mm.
Juu lazima hiyo ni kitu mwenyewe utakubaliana nayo useme hata mimi nataka nikuwe mchawi, si ndio? Like ndio utaingia kwa hizo damu mbaya. So daktari yuko hapa, hakuna haja mimi niongee mambo mingi na ni wewe umekuja hapa juu, leo umekuja hapa juu yake. So nataka tuambie ni nini hasa umefanya umeita daktari hapa.
Mi tu nimemuita nimwambie ukweli venye iko.
So daktari, nisikufungie. Ndio wewe amekuja. Ongea na yeye, ako hapa.
Daktari, mambo?
Niko poa.
Mi ndo nimekuita hapa, mi ndo nimerequest kina Ray wakuite, nikuje nikuongeleshe. Nimekuja kukuambia, najua nimekosea, najua nimekosea. Nimekosea watu wengi sana, hata naomba msamaha. Juu sio mi nilikuwa na make hizo vitu zina happen. Babangu ndo alinifanya ndo nikaanza ku nini hizo ma stories zikaanza ku happen. Bado mi bado napenda Mr. Ongiri. Bwana wangu nampenda. Babangu sasa ndo alifanya ndo nini love yetu ikaanza kuharibika.
Je, leo hiyo ni kitu mgeni nasikia sana. Leo amenakili, amesema babake ndiye alikuwa anamsumbua, ndiye alikuwa anaingilia ndoa yake. Unajua kuna kitu moja nataka niulize. Huyu babako, kuna mtu yeye aliingilia ndoa yake akaanza kuiharibu?
Eh, huyo sasa mwenye anampea hizo dawa.
Sahii pia hata hawaelewani na mamangu.
Nini ambacho kimefanya sasa hivi hawezi elewana na mamako?
Huyo mwenye anampea hizo dawa ndo anafanya hiyo nini yao isiendelee, marriage yao isiendelee.
Hiyo kitu nashangaa moja. Wewe wakati ulikuwa na pesa, wakati ulikuwa unatumia pesa, ulikuwa unajali babako peke yako. Na huku unajali mamako mwenye alikuwa amekupepa, mwenye alikuwa anateseka na wewe. Sasa hivi umemwachilia. Mama mwenyewe anaonekana kama jokora. Yaani anaonekana kama mtu mwenye kuzaa watoto. Hiyo ni kitu ambayo inasisitiza sana. Yaani inahuzunika kuona mamako vile hii hali yako ako hali mbaya. Umekuja kuomba msamaha. Mimi nilikuwa naomba tu kabla hujaomba msamaha wako, uende ukae chini na babako na mamako. At least utengeneze mamako akuwe kama babako. Sasa angalia babako umemtengeneza mzuri, mamako bado yeye ako vile vile.
Nitafanya hivyo.
Na babako mwenyewe ako wapi? Juu nilikuwa na expect mtakuja mkiwa wote.
Babangu sijamuona, lakini aliniambia ako around. Venye aliamka asubuhi alituambia tu ako around, lakini sijamuona hadi saa hii.
Daktari, mimi nilikuwa na expect nani babake pia ako hapa leo na bwanake pia.
Unajua time mwingine alinipigia simu. Aliniambia amepigia Papa Eve, lakini Papa Eve anakataa kuja. So nashangaa tena ni nini
Hata sasa ukimpigia simu hawezi shika, hashiki simu.
Ndio maana nashangaa tena ni nini tulielewa na yeye kutoka hapa. Anaenda analeta hizo vitu tunasafisha kila kitu inarudi sawa. Lakini sasa hivi
hata ile siku venye tuliachana walienda kukutana na huyo mwenye anampea hizo dawa. Sijui alienda kucommunicate nini.
Najua mahali hizo iko ni hizo vitu akileta, hata mwenye anampatia hizo vitu anamsahau. Hata akimuita aje mzee hakuna tena siku nyingine ataenda. So najua ni kitu fulani imefungwa kwa karatasi fulani, sijui kama hiyo nilisema kwa karatasi fulani, na hizi vitu mnaita aje kwa Kisii?
Mimi maybe niongee kwa Kiluhya, juu mimi si Mkisii.
Ndio maana nimeuliza if yeye ndiye anajua Kisii.
Zinakaaje?
Hizi za ndizi, hizi maganda za ndizi sasa mnaitaje?
Ni ngumu.
Okay. Hizo vitu huyo baba Eve akileta, najua kila kitu itaenda sambamba. Hii madawa yote ameruhusiwa, nitaimaliza. Najua hizo vitu ndio zimebeba kila kitu. Hata sasa hivi baba Eve akikuja kama ataleta hizo vitu, akiomba msamaha, baada akitoka tu tukiachana tu na yeye hivi, baada anarudi vile vile alikuwa.
Baada anarudi kwa stori zake, kuamini mashetani ama kuamini zile vitu zenye anafanya.
So mimi sijui hivi yeye alikuwa anaomba msamaha mgani. Nimsikize. Kama ni msamaha unaomba tu leo, ukitoka hapa na uende tena kufanya zile vitu, hata at least usiombe huyo msamaha.
Si nimekwambia mimi saa hii sina kitu yenye naweza tuma nirudi venye nilikuwa na behave.
Sasa tutaamini aje?
Ukweli mimi nimekuja kuomba msamaha na ni kusema tu ukweli.
Na nikuulize, leo umeomba msamaha na umesamehewa. Babako bado hajakuja. Bado yeye akurudishie zile vitu.
Juu unatuambia hapa by the way, yeye ndiye alikuwa anafanya hivyo. So like itakuwa aje?
Haki hiyo naweza achia daktari yani amtume akuje venye anafanya kazi yako.
Mimi naweza fanya. Lakini najui baba yako mahali anaenda kupatiwa madawa iko inaaje? Zile nguvu ziko aje? Zimeshinda nguvu zangu.
Unajua hizo vitu zingekuja at least ndio tukiangalia tujue hizi nguvu tutaweza ama hatuwezi. Ndio tuzuie kila kitu. Lakini sasa kama hizo vitu hazijakuja hatuwezi. Hakuna kitu tutafanya. Lakini acha nikwambie ukweli. Kama na babako anataka tutumie nguvu, na mimi niko hapa nitatumia nguvu kuzileta.
Yeye mwenyewe anataka nikaa mtumie nguvu juu ukiwa huwa anakuwa mpole sana. Lakini akitoka nje, huko nje hata mamangu peke yake huwa anamfuruga.
Lakini I think tangu tulimtuma alisema analeta kesho.
Hiyo mimi nashangaa hata hiyo kesho haifiki. Mimi nashangaa.
Na hii ni kama siku 2 ama 3 imepita aleti.
Hakuna kitu imekuja. Mpaka mimi mwenyewe nashangaa kwani kunaenda aje? Hiyo kesho haifiki ama bado kuna plan zingine?
Mimi kitu nilikuwa nataka ni request tu moja. Hivi siko namba ya babako? Mpigie tu simu, umuulize kama anakuja. Kama hakuji, mimi nitafanya mambo yangu, akuje na hizo vitu.
Daktari hapa kwa kupiga simu, hata mimi niko na namba yake. Sasa mimi mwenyewe nimpigie. Ninaweza sema maybe ni mtoto wake, maybe wako na plan, si ndio? Wacha nimpigie simu hapa hivi saa hii. Tuone itakuwa aje. Kama atakosa kuchukua hiyo simu sijui utatusaidia aje. Tupige simu. Guys, unajua sisi hapa hivi si tunafanya kila kitu venye inahitajika. Na tunafanya kila kitu kuhakikisha Ongiri amepata justice yake. Tulikuwa tumeongea na Ongiri, alikuwa akuwe hapa saa hii but hajafika. But tuna expect atakuwa yuko hapa in a few minutes. Na sisi tule kwanza Ongiri alikuwa daktari, kwanza leo kuna surprise yako, sijakwambia hiyo. Ongiri alikuwa amesema leo anakuchinjia mbuzi. Alikuwa amesema anachinja mbuzi juu ya daktari.
Leo mmeamua leo nikule mbuzi kabla sijatoka hapa Kisii.
Sasa sijui kunaenda aje, achukui simu sijui kwa nini. So wow, guys, simu ndio inapigwa hapa inalia na katika acha nipige mara ya mwisho. Kama atakosa kuchukua daktari, I guess hapo hivyo wewe sasa ndio utatuelekeza ni nini tutafanya. Nilikuwa nimekuambia Ongiri maybe naweza sema Ongiri maybe alikuwa ameenda hiyo mbuzi. Alikuwa amesema leo anakuja kuchinjia na anafanyia sherehe hapa kwa Brighton Thee PL juu yako. Hataki kufanyia kwa ile familia yake juu ya mambo mengine.
Na mbuzi yenyewe mimi nimekuja basi sijaiona.
Si sasa maybe ndo anashughulika nayo. Hata sisi tujaiona lakini tuko tu na furaha. Juu niliongea naye asubuhi.
Sasa unaweza kuwa na furaha na kitu ambacho hujaona.
Najua Ongiri hawezi tu fail na najua we hachukui simu.
Sawa. So mzee amekataa kuchukua simu. Kuna jambo moja nataka nifanye. Na huyu mzee atakuja na hizo vitu leo. Nataka muamini leo atakuja na hizo vitu.
Daktari hapo utakuwa umesaidia.
Na leo hizo vitu najua sitaki nifanye hapa ati hizi nini nini. Nataka nifanye kwa mikono ya Eve. Sijui kama hapo Eve atakubali nifanye ama na yeye anakataa.
Nitakubali.
Utakubali? Okay. Director. Sio nipatie nafasi nikaa hapo.
Mimi hata hiyo ndio kitu mimi nataka nione ikifanyika.
Nifanye do take.
Nione mzee akiwa yuko hapa saa hii.
So kitu naambia leo mzee atakuja na hizo vitu.
Jaribu kubadilisha hii familia manze. Hii familia imekuwa ya vitisho kabisa.
Najua kitu nakwambia hivyo, na mimi sitaki nikuje kurudia mzee lete hizo vitu nini tumpembeleze. Najua sasa mahali ya kufika ya kupembeleza imepita.
Yanatuzungusha tu kama hatuna kazi nyingine ya kufanya kabisa.
Najua sasa, najua mnaniambia nikiwa hapa mzee anakuanga mtulivu.
Anarudi chini.
Nikitoka mzee anakuwa kigeugeu.
Na kiburi.
Sijui kama anadanga ama anaekelea babako.
Ni ukweli.
Unajua ni babako kumzaa.
Ni ukweli hata kama ni babangu kunizaa. Ni ukweli ukiwa anakuwa mpole, ukitoka anakuwa na kiburi.
Okay.
Kutisha.
Mimi sina budi, wewe umekubali. Mimi nataka nifanye kitu moja. Haya, nyosha mikono yako.
Usirudishe chini. Hivyo sasa. Hizo vitu unaona vile umeziweka hivi? Nataka utaje babako. Ukisema baba nataka ukuje na hizo vitu zenye ulituma nazo. Ukishasema hivyo utafanya hivi, ufanye hivi. Utupe tu. Baada ya dakika 10, 15 mzee atakuwa amefika hapa. So utafanya hivyo. Ukishatacha hivyo, mimi nitakuwa naongeleza mababu. Watakuwa wameenda kwa mzee, wageuze akili yake, mahali ameweka hizo vitu akuja nazo, tumalize hiyo kazi.
Sawa.
Sijui kama umekumbuka kitu nimekuambia.
Nimekumbuka.
Nimekuambia nini?
Niite baba yangu. Nimwambie akuje na hizo vitu. Na akikuja aseme ukweli venye inafaa. Alafu arudishe nini hizo vitu, azilete hizo madawa zake azirudishe. Alafu akuje baada ya dakika 15.
Yeah. So weka mikono hivi. Haya. Twende. Ongea.
Dad, naomba ukuje na hizo madawa zako. Juu nataka tu tukae free kwa kila kitu. Ukuje baada ya dakika 5.
Naona umeanza kutense, usiweke. Hiyo ukiweka hata haiwezi. Wewe unajua sasa unafanya vitu vile mimi sijakwambia. Dakika 5 ama dakika 15?
Dakika 15.
Nataka urudie tena. Sawa. Mimi nataka useme hivi. Naona hiyo story imekuwa mrefu, acha nibadilishe. Uite babako akuje na zile madawa ako nazo baada ya dakika
15.
Haya, tuendelee.
Dad, kuja na hizo madawa, ukuje na hizo madawa by dakika 15.
Babako ndio atakuja baada ya dakika 15. Hizi vitu nikutoe, zisikuje kuletea shida tena. So director, I think mimi nimemaliza kazi yangu. Baada ya dakika 15 utaona mzee hapa na hizo vitu. Na mimi nitakaa hapa tu nikimwongojea nimalizie hii familia, hii familia irudi ikiwa sawa.
Kuna watu wengine bado wanahitaji usaidizi kutoka kwako. Sisi pia tuko na mashida zetu, lakini hatuwezi ongea hapa. Guys, sijui mimi nitaongea nini. Leo kama hivyo ameamua kubadilika, wenyewe sidhani kama kuna kitu yenye inaweza kosa kubadilika kwa hii ulimwengu. Juu hii kitu manzee kutoka tulianza ni kitu imekuwa na maishu mingi sana, ni kitu imekuwa ikituleta mashida mingi. But sasa penye imefika, I hope na naamini kuwa kila kitu itakuwa iko sawa. Na leo mimi nitawaambia hivi, juu nilikuwa na expect Ongiri pia kuwa hapa, tulicommunicate na yeye. Alisema leo kuna zawadi na kuja kuletea daktari hapa hivi. Guys, mimi nitaendelea tu kuambia manzee, leo tunaenda kula mbuzi, tukiendelea kungoja mzee akuje abadilike hapa. Pia tunaendelea kungoja Ongiri na mbuzi ifike hapa. Unajua sisi si ati tuko na furaha ya kula mbuzi, si tuko na furaha ya kazi mzuri tumefanya. Na kama ni daktari analetewa mbuzi, si tukiwa tuko hapa lazima tutakula. Kwanza mimi ni Mluhya. Guys, hata kama ni kitu serious lazima tucheke. So, manze, sijui nitasema aje. Kwa Team Brighton Thee PL, endeleeni kusupport, endeleeni kusubscribe, endeleeni kucomment, endeleeni kupeana advice manze. Juu bila hiyo comment yako ama hiyo advice yako yenye uko nayo hapo hivyo, maybe yenye unaendelea kujificha nayo pale chini manze, sidhani kama tungekuwa hapa saa hii. Acha tuendelee kungoja mzee. Mimi sina kitu kingine ya kuongea.
Kwa next video manze, make sure mnaangalia kila kitu. Napenda sana wasee, bye bye.